Serikali yetu inatambua kazi kubwa inayofanywa na Wakala wa Vipimo katika kuhudumia wananchi, hasa katika kupambana na tatizo sugu ambalo kila linapoitwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kati ya maswali 20 atakayojibu Mheshimiwa Naibu Waziri wangu, zaidi ya nusu ya maswali hayo yanaongelea jambo la Rumbesa. Rumbesa inaonekana ni kakichaka kawahuni fulani hivi ambao wameamua kutuchezea. Wenye sheria ya vipimo ni sisi, wengine tuliwakasimu mamlaka. Kama wamefika sehemu wanatumia vibaya mamlaka hayo tuliowakasimu sisi wasimamizi wa sheria, mwenyekiti, ni jukumu lako kutuletea mapendekezo ya kushughulikia jambo hili la Rumbesa lifike mwisho sasa. Limewaumiza sana wakulima wetu. Nilisema tatizo la Rumbesa kabla, naomba nilirejea hapa kwenye rushwa. Kinachofanyika wala sio ulipaji wa faini ile, ile ni rushwa. Naomba niseme wazi, waheshimiwa wabunge, wawakilishi wa wananchi wamesema na yanatendeka kweli. Mfanyabiashara anafika kwenye halmashauri A, kabla hajanunua mzigo anakwenda kulipa faini. Sijui kama naeleweka. Kabla hajanunua mzigo anakwenda kulipa faini kwanza. Hivi hii ni faini au ni rushwa? Kwa sababu huna kosa, hujanunua mzigo, unalipa faini ya nini? Hii ni rushwa. Anakwenda kabisa analipa faini yake, yeye anaita faini, lakini sisi wenye sheria hii tunasema ni rushwa. Ndio maana nimesema wale tuliowakasimu mamlaka haya ya vipimo, sasa tuwaambie imefika mwisho. Anakwenda analipa, anakatiwa risiti. Akishapewa risiti kabla ya kununua mzigo, sasa ndio anaanza kununua mzigo, na mzigo anaonunua sasa ndio huo wenye Rumbesa. Akikamatwa anasema mimi tayari nina risiti, nilishalipa faini. Hiyo haikuwa faini, ilikuwa ni rushwa. Naomba tuikomeshe hiyo. Sheria hii wasimamizi ni sisi. Wakati unamkamata anakuambia nina faini, mwambie hiyo umetoa rushwa, na kiwe ni kigezo cha kumpeleka yeye na aliyempa hiyo risiti kwenye vyombo vya sheria ili watueleze alilipa faini ya nini wakati hakuwa na mzigo. Na hilo tutaliweza tu, ndugu mwenyekiti, kama hatutowasubiri barabarani. Tukienda kule saiti wanakonunua viazi vya wananchi wetu, wanakonunua vitunguu vya wananchi wetu, uko saiti, ndipo tutakapojua hii risiti alionayo ni ya rushwa na sio ya faini. Lakini ukimsubiri barabarani atakwambia nimelipa faini kituo kilichopita. Huna uhakika wewe kama hilo linafanyika. Lakini wananchi wameshatueleza jinsi faini hiyo inavyolipwa. Rushwa inalipwa kwa mfumo wa faini. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alishasema tukusanye mapato ya serikali bila dhuluma. Mimi na nyinyi ni wakati sasa wa kurejesha matumaini chanya ya wakulima wetu kwenye eneo hili la Rumbesa. Huo uhuni unaofanyika, mwenyekiti na bodi yako, nendeni mkaufanyie kazi na liwe ni jukumu lenu la kwanza. Tunapokwenda kwenye bunge lijalo mwezi wa 9, badala ya kuulizwa maswali tuambiwe tatizo hili limekwisha. Ifike mwisho sasa. Taifa letu linawategemea sana wakulima, sababu zaidi ya 70% ya wananchi wetu wako vijijini na ndio wakulima wanaolilisha taifa letu na mataifa ya jirani. Sasa tusipolifanyia kazi, hatutoweza kuimarisha uchumi wa wananchi wetu, wakulima wetu, na watanufaika watu wa hapa katikati ambao ni wachache na hawajavuja jasho kuhusu bidhaa hizi za kilimo. Tatu, tuna changamoto kubwa ya kutotekeleza kikamilifu kazi ya tathmini na ufuatiliaji wa vipimo kwenye maeneo yetu ya kazi. Hii ni pamoja na kwenye wilaya zetu, mikoa yetu, lakini kama nilivyotangulia kusema, viwandani kwa wawekezaji wetu waliowekeza nasi. Ni muhimu sana kuhakikisha sasa tunakuwa na huduma baada ya ukaguzi kufanyika. Umeshafanya ukaguzi, rejea, fuatilia tena. Wakati mtendaji mkuu anaongea hapa, nikawa naandika hapa, nikasema niulize, hivi tunajua tuna vipimo vingapi ndani ya taifa hili? Tuna mizani ngapi kwa taifa zima? Wala sitamani unijibu kwa sababu najua hilo huna. Sasa usipojua, maana hapa amesema tulipanga kupitia mizani kadhaa na tumefika 94% ya mpango wetu. Hivi kama hujui ziko ngapi, utajipangia mpango sahihi wa kufuatilia? Haiwezekani. Ni muhimu sasa tukaanza, kama sheria haituruhusu mwenyekiti, tuleteeni sisi wizara tufanye mabadiliko ya kuzisajili mizani zote zilizopo ndani ya taifa letu ili tuweze kuzifuatilia, ili tuweze kujua. Nilikuwa kwenye kikao kimoja ndani ya siku mbili hizi, nikawa naongea na walaji, sababu na jukumu la kuwalinda. Wakawa wananiambia ukifika kwa mwenye duka ana mizani mbili, moja ya kununulia bidhaa ili ziingie dukani kwake na moja ya kuuzia. Hii anayonunulia ameichezea kidogo ili apate zaidi kuliko alichotakiwa kukipata wakati ananunua. Hii anayouzia ameichezea ili auze kidogo kuliko. Ndio maana nasema lazima tufanye kazi yetu sawa sawa. Ukutana na mwenye duka ana mizani mbili, unamuuliza zote mbili ni za nini? Ili tuondokane na tatizo hilo, lazima tuzijue kwanza zote ziko ngapi. Sisi ndio wenye vipimo. Kabla mizani hazijakwenda sokoni, lazima tuzipime ziko sahihi, ni kipimo sahihi kinachoingia sokoni. Kwa hili naomba sana sana sana, na tukizifanya kazi hizi kama nilivyosema mwanzo, hata ile kusema hatujulikani hakutokuwepo, kwa sababu tutajulikana kupitia kazi zetu tunazozifanya. Lazima tuondoke huko kwenye kujificha. Kama kulikuwa kwa bahati mbaya, tuiondoe hiyo bahati mbaya, na kama ilikuwa ni makusudi, makusudi imejulikana. Naomba tuondoke kwenye hiyo hali. Twendeni Watanzania watujue nini tunafanya na kazi yetu ni ipi.